Wadau wa soka hapa nchini bado wanaizungumzia Young Africans pengine inaweza kuwa na msimu mgumu kuliko timu yoyote katika ligi kuu ya NBC Premier kutokana na aina ya uchezaji wao ambao wamekuwa nao na pengine watu wanaweza Simba kama klabu kama Simba inaweza isipate ugumu kutokana na vile ambavyo inachukuliwa. Mr. Champion.
Yanga msimu wao hautakuwa mgumu, ila ugumu upo kwa wachezaji wenyewe kugombania namba. Yanga amesajili watu, yaani leo Aziz Ki ukituonesha malingo, Chama anakuangalia, anaweza kuikava nafasi. Unajua Dube ukitotea malingo, Baleke yupo anaweza kuikava nafasi. Na iona competition kwenye kikosi, sioni competition kwenye ligi, kwa sababu hawa kila aliyesajiliwa ana uwezo wa kuonesha kitu kikubwa. Na Yanga wanachokifanya kujazilia, leo kaondoka Lomalisa, kasajiliwa backup yake, lakini kuna mtu kibabage ambaye anaweza kuwasha moto na msimu mzima akatumika. Kwa maana naona competition ya namba kwa wachezaji wa mule ndani, sioni competition kwa ligi. Kwa ligi watakiwasha, kwa sababu kila atakayepewa nafasi anataka kuonesha, kila anayepewa nafasi anataka kuonesha. Umeona ugumu unapokuja hapo, lakini sioni ugumu wa kusema kwamba Yanga msimu utakuwa mgumu. Naona Yanga, wachezaji wa Yanga msimu wao kuwa mgumu wa kugombania namba, kwa sababu wachezaji wazuri wapo wengi.
Unaamini katika watu ambao wanasema kwamba kocha Gamondi naye pia ana kazi ya kufanya kutokana na aina ya wachezaji alionao kwenye kikosi chake?
Hapana, wachezaji wote waliokuwa nao ni wanajua majukumu yao, ni wachezaji ambao wanakijua nini wanakifanya. Kwa maana Gamondi ni kitu ambacho atakitumia, nguvu atakayotumia ni ndogo sana, kama kurekebisha ni vitu vichache sana. Yaani sioni, naona kama alichokuwa anakifanya, alichokifanya kwa kina Pacome ndio atachoendelea nacho iko iko. Chama leo atamfundisha nini?
Lakini kuna watu watatarajia kumuona Chama, Pacome, Azizi na labda na Maxi wote wakianza kwenye kikosi cha kwanza hapo, pengine ndo watu
Itakuwa ngumu sana. Kwanza Chama, Pacome, Azizi itakuwa ngumu. Na hapa ndio vita inapoanzia hapa. Vita ya wachezaji, ndio maana nakwambia Yanga ana competition kwenye kikosi chao, sio ligi. Kwa sababu kila mtu anataka namba hapa. Leo Aziz Ki leo anajua kabisa nikizingua kuna mtu anaitwa Chama. Nikimpa nafasi na huyu Chama na influence ya watu, Aziz Ki na influence ya watu. Kwa maana hiyo naiona competition ya wachezaji tu. Sio kusema leo kwa sababu Chama yupo itakuwa kidogo kidogo kwa Aziz Ki itakuwa kidogo itakuwa, hapana, no. Ninachokiona mimi ugumu unaokuja ni wachezaji kwa wachezaji tu. Lakini sio ugumu kwenye ligi au Gamondi apate shida kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Sasa leo Baleke anafundishwa nini? Baleke kasha prove, kasha score magoli mengi. Sasa ni bora uniambie kwa Simba ndo atastruggle kwa sababu madogo wengi, wapya wengi, hawaijui ligi. Lakini hawa kina Baleke washakiwasha sana hapa, wanaijua ligi ilivyo. Kwa maana naona kabisa yani Gamondi hana kazi ngumu sana. Ila wenye kazi ni wachezaji wa Yanga kuonesha. Basi
Tukiwa bado tunaizungumzia Young Africans, Mr. Champion. Msimu uliopita kwenye Champions League tumeweza kuona namna ambavyo Young Africans walicheza, aina ya usajili ambao wameufanya una define nini kuelekea katika michuano ya Champions League ambao ni mabingwa wanaenda kuwakilisha nchi?
natabiria makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu nikitizama kikosi kilichopita Yanga alichokifanya dhidi ya Mamelodi Sundowns mpaka anatolewa vile, ni watu ambao walipambana, wachezaji wao wale wote 90% wapo na bado wameongezewa watu wengine ambao wana experience na hiyo klabu bingwa. Sitokuja kushangaa kumuona robo, kumuona nusu kabisa, robo finali, nusu finali, kama karata zake atachanga vizuri Yanga namuona, kwa sababu kikosi cha compete anacho.
Ni kitu gani ambacho alikikosa katika msimu uliopita kuweza kushindwa kufika katika labda hatua ya nusu hadi fainali kabisa ambacho unakiona amekifanyia kazi zaidi?
Moja, nafasi kubwa ni moja tu ambayo kidogo waliumba, na hii nafasi ya namba 9. Tukubali tukatae, Clement Mzize ni forward mzuri sana, lakini aliwaangusha sana Yanga kwenye klabu bingwa aliyopita. Kuna clear chance ambazo kama angezitumia vizuri Mamelodi alikuwa anangoka, lakini alifeli. Sasa Dube ana uwezo wa kufinish vizuri. Yaani Dube kwenye nafasi 10 7 anaweza akakuweka. Naona kabisa msimu huu Yanga atakuwa mtu wa hatari sana, kwa sababu Dube aliyompata si mtu, sio forward wa kumwangalia tu kwa macho, ana kipaji, ana uwezo mkubwa wa kufunga. Namuona kabisa Baleke vile vile. Kwa maana hiyo naona Yanga akisogea zaidi ya pale nyuma alipoishia. Yaani hatua aliyoishia msimu uliopita namuona mbali zaidi ya hapo.
Kwa maana hiyo mimi usishangae na usifikirie kama fluke Yanga kufika robo finali, nusu finali. Kajipanga na watu wanao kabisa. Nafasi iliyokuwa na Mwangusa ni moja tu na kashaifanyia marekebisho. Nafasi ya namba 9 ambaye Clement Mzize alikuwa anaonesha utoto mwingi. Sasa hivi Dube kaja na experience na kila kitu, naona msimu huu moto utawaka.